Karibuni nyote katika ibada yetu ya leo, siku tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana. Na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwaka huu kumekuja kipindi ambacho dunia nzima ina huzuni, ina hofu, ina wasiwasi kwa sababu ya janga hili la virusi vya korona. Kwa hiyo na sisi tuungane na Wakristo wote duniani kuendelea kuomba Mungu aturehemu na janga hili. Na katika ibada yetu hii ya leo, pamoja na mambo mengine tutakayofanya, lakini pia ni kumshukuru Mungu kwa sisi wa Tanzania kwamba hakika Mungu anaendelea kuonekana kwetu, na tumuombe Mungu awaponye wenzetu wanaoumwa, na tumsihi Mungu aendelee kunusuru maambukizi mengine yasiendelee kusambaa kwa Watanzania na hata duniani kote. Ndipo sasa niende kwenye salamu kutoka mkuu wa kanisa. Salamu za Pasaka kwa Wakristo wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mwaka wa 2020. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Kwa unyenyekevu mkubwa ninawatumia salamu zangu za upendo kwa sikukuu ya Pasaka. Nawashukuru sana wana KKKT wote kwa upendo wenu na kwa ushirika wenu katika kujenga mwili wa Kristo ambao ndilo kanisa lake. Ndugu wapendwa, tunaadhimisha sikukuu hii ya Pasaka wakati ambapo dunia nzima imejaa hofu na mahangaiko kutokana na janga hili la ugonjwa wa corona COVID-19. Hakika janga hili limeitikisa dunia. Sote tumeguswa na tutaguswa na janga hili kwa namna moja au nyingine. Tunahitaji kuendelea kuchukua kila tahadhari na kufuata maelekezo yote ya serikali yetu na mamlaka zake za afya. Tumeshatuma maelekezo haya kwa dayosisi zetu zote. Aidha, kwa kuungana na Walutheri wenzetu wa duniani kote, tunasisitiza umuhimu wa maombi na toba. Ofisi yetu ya kanisa imetuma kwa dayosisi zote nakala za maombi toka ofisi kuu ya fungamano kule Geneva. Ninawasihi maombi haya yasambazwe kwa washarika wote na yafanyike kwenye ibada zote za Jumapili na kwenye vikundi vya maombi. Tukiungana pamoja na kumwomba Mungu wetu, hakika yeye atasikia na kujibu kilio chetu. Katika Mathayo 28:10, msiogope. Pamoja na tahadhari, maelekezo na maombi, Mungu ana ujumbe zaidi kwetu kwa Pasaka hii ya mwaka wa 2020. Tujinyenyekeze na kumrudia Mungu kwa toba. Neno la Bwana linasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 13 na 14 linasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo katika kuteswa, kufa na kufufuka kwake ametufundisha maana na nguvu iliyo katika kujinyenyekesha. Yeye alijinyenyekesha akaacha vyote kwa ajili yetu. Wafilipi 2:6-8. Ndugu wapendwa, unyenyekevu si udhaifu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi na majivuno na matumizi mabaya ya madaraka, yawe ya kielimu, kiuchumi au kiuongozi. Basi Yesu Kristo mfufuka Atufundishe na kutuwezesha kujinyenyekeza mbele za Mungu na hata kwa wanadamu wenzetu. Upendo wa Mungu hushinda hila zote za shetani. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Hata katika janga hili anatuonyesha upendo wake kwetu sisi wanadamu. Tukijinyenyekesha, tukimwomba na kutubu kweli, yeye anasema atasikia na kutusamehe na kutuponya na janga hili. Kilele cha upendo wa Mungu ni katika kuteswa, kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Katika kumfufua mwanawe, Mungu alitangaza ushindi dhidi ya shetani, dhambi, kifo na mauti. Shetani pamoja na wale waliomsaliti Yesu waliomhukumu kwa hila na waliomuua walidhani wameshinda, lakini kwa kufufuka kwake wakawa wameshindwa kabisa. Upendo na upendano huleta ushindi na uzima wa milele. Chuki na mafarakano huleta kushindwa na kuangamia. Katika Kristo tumewekewa roho ya upatanisho. Kifo cha Yesu pale msalabani sio tu kwamba kilitupatanisha na Mungu kwa yeye kutulipia deni letu la dhambi, bali kifo pale msalabani kimefungua upya roho ya upatanisho kati yetu wanadamu. Katika Wakorintho wa pili 5:18, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa nyakati hizi ambapo jamii imefarakana kwa sababu mbalimbali, panahitajika huduma ya upatanisho. Tuache kuotesha mbegu za chuki, uchochezi na za mafarakano, bali tuoteshe mbegu za upendo na mshikamano. Katika Efeso 4:27 neno linasema, wala tusimpe ibilisi nafasi. Tuwe tayari kuombana msamaha na kusameheana pale tulipokwazana. Hili ni jambo la msingi. Na 20 ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Ninatoa wito kwa raia wote kujiandikisha na kushiriki katika kupiga kura. Zoezi hili litendeke katika mazingira ya upendo, ukweli, uhuru na haki. Watakaogombea nafasi za uongozi au uwakilishi wafanye hivyo bila kuchukiana, bila uadui, bila kugombana na kutendiana hila. Aidha, ninaisihi sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi isimame katika zamu yake kwa uaminifu wote. Tukumbuke kuwa haki na kweli ndiyo matunda ya upasao upatanisho tuliopata kwa njia ya Yesu Kristo. Sote tunaitwa kutenda haki na kusimama katika kweli. Pasipo haya amani haipo kwetu. Zaburi ya 85 mstari wa 10. Haki na kweli ikitamalaki katika taasisi au taifa lolote, basi umoja, mshikamano na amani ya kweli hujengwa. Mahali popote palipo na umoja, mshikamano na amani, maendeleo ya watu huwa ni dhahiri kabisa. Kama Kristo alivyosukumwa na upendo akaja kutupatanisha na Mungu kupitia kifo chake pale msalabani, basi na sisi wa Kristo pamoja na taifa zima Tutafute kupatanishwa kati yetu. Kabila, cheo, rangi, jinsi wala itikadi visitufanye kugawanyika wala kutengana na kudhalilishana. Upendo, upatanisho, haki, amani na kweli uwe wimbo wetu kama taifa hili la Tanzania. Kanisa kama taifa la Mungu tunapaswa kuwa mfano na kielelezo katika haya yote. Ndipo tutaweza kuwa sauti ya kinabii na ya utetezi kwa wale wanaoonewa na kuteswa. Ndugu wapendwa, ninawatakia sikukuu ya Pasaka yenye amani, yenye baraka na furaha tele kutoka kwa Mungu wetu. Yesu Kristo amefufuka. Haleluya. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 11. Maneno yanasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Amen. Wenu katika utumishi wa Kristo, Askofu Daktari Frederick Shoo, mkuu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asanteni sana.